National un jour de date FIFA, sachant que vous avez des joueurs internationaux. Nous n'avons pas pu changer d'avis au niveau de la fédération, c'est pas maintenant, c'est depuis presque la demi-finale. Et quand on n'a pas pu changer l'avis de la fédération, nous avons essayé de contacter les fédérations des joueurs concernés, à savoir la fédération de Congo, toutes les fédérations Burkina Faso, Mali, Ouganda, Zambia. Il y a des fédérations qui ont accepté, ils ont compris notre situation. Il y a d'autres fédérations qui ont refusé, comme le Congo et comme Burkina Faso. Nous remercions toutes les fédérations et nous comprenons chacun sa position. Nous, on ne peut pas empêcher le joueur de partir parce que c'est le règlement de la FIFA. On a essayé et j'ai remercié vraiment le CEO et le président Hersi d'avoir fait tout pour anticiper ce genre de problème. Mais voilà, on ne peut pas en vouloir à Yanga de ne pas respecter le règlement de la FIFA. Chercher le problème, il est où? Et tirer les conclusions.
Tokea siku wametujulisha kama fainali itakuwa tarehe 12, tumejitahidi na uongozi wa klabu na federation kuongea kuhusu hiyo tarehe juu inaingiliana na tarehe ya international break lakini havikuwezekana kugeuza tarehe ya mchezo maybe kutokana na changamoto ya ratiba, lakini wakati havikuwezekana tukaongea na federations za wachezaji husika ya Congo, Burkina Faso, Uganda, Zambia, Mali kuhusu watu wawaache wachezaji hiyo siku moja wakacheze afu waondoke kwenye mechi ikimalizika. Kuna federation zimeitika, Uganda wameitika, Mali, Zambia, lakini naweza nikawaambia hata kama wameitika, mpaka jana saa 6 usiku tulikuwa tungali tuna mabarua zinapita, ma call mengi sana, lakini mwisho hizo tatu zikaitika, lakini Federation ya Congo ikakataa na Federation ya Burkina Faso ikakataa.
Si timu ndogo, ni timu kubwa na tunaiheshimu, wana wachezaji wazuri. Mechi lazima iwe ngumu kwa sababu watu wetu tunajuana, tofauti na timu nyingine. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kesho tunaweza kutetea taji letu.
Kila mechi na approach yake. Hii ni mechi nyingine tofauti na mechi zilizopita. Yaliyopita yashapita, sisi tuna focus kesho. Tumekaa tumezungumza, tumeambia ni finali. Kama sisi kama wachezaji tuko tayari kutoa kila kitu kwenye miili yetu ili tuweze kufanikisha kupeleka kombe nyumbani.
Ya, nimesema Yanga ni wana timu nzuri, wana squad nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo of course lazima tuwe cautious. Sisi tunahitaji ili kombe kama wanavyohitaji. Kwa hiyo I think the best team will win tomorrow. Yanga have a very squad, lakini sisi also tunaamini tuna very good squad also. Kwa hiyo ni kesho tu hapa baada ya dakika hizo 90 au kama zitakuwa extra ndio tutajua, lakini mi I believe kwenye timu yetu, I believe kwenye wachezaji wetu. Yanga wana squad, lakini mi I believe sisi tuna better squad. Unaweza ukasema muda mrefu, lakini muhimu kulikuwa kuna progress fulani tunafanya. Unajua timu kila mwaka kushindana na Simba na Yanga sio kitu rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Nadhani hata hapo nyuma Azam wakati ijachukua kikombe sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Kila kitu kina process, na nadhani process yetu ile imetuleta mpaka leo tuko hapa kuweza kupambania hicho kikombe. Kwa hiyo everything goes in stages, na nadhani stage hii sasa hivi inakaribika kuwa full circle, na ndio maana tumefika finali.